Watu huuliza kama ni sawa kuweka picha katika CV. Si jambo baya, lakini pia si shauri sana. Tunapoongelea taaluma ya HR, ni somo ambalo linatumia sana judgment katika kufanya maamuzi, na hii inatofautiana na mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ni tofauti na mtu ambaye ni mwana mahesabu ama mtu ambaye ni mkemia au mtu wa physics. Wanatumia sana namba katika kufanya maamuzi, lakini tukiongelea issue ya HR ni somo ambalo au ni taaluma ambayo mtu anatumia judgment katika kufanya maamuzi, ikiwemo unapokuwa unafanya mchujo wa CV. Kwa chukulia mfano, umeomba kazi, umeweka picha yako vizuri tu ukiamini kwamba katika CV hii nimeweka picha, basi ni moja ya kitu ambacho kitamvutia yule ambaye anafanya maamuzi ya kuchuja CV. Umetuma CV yako, HR amekaa ameiangalia ile picha, lakini akiangalia anasema kupitia picha hii huyu mtu anaonekana labda ni kiburi, au mtu anaonekana kama sio mwaminifu, au mtu anaonekana kama ni sio mrahisi kumhandle tukiwa ofisini, lakini kumbe maskini ya Mungu ndivyo ulivyo. Umeona? Lakini mwingine pia anaweza akasema kwamba huyu anaonekana kama haiko serious sana na kazi, lakini kiuhalisia kumbe sura yako tu ni kama imechangamka. Mwingine anakuangalia anasema huyu kwa sura yake anaonekana ni mtata. Umeona? Au mbona amekaa kama ni mhalifu fulani, lakini kiuhalisia kumbe una sura tu ambayo iko serious. Na unakuta kwa visingizio tu au sababu kama hizo, ukikutana na HR ambaye hayuko vizuri anakukata na hauna sehemu kwenda kulalamika. Kwa ndio maana ninasema sishauri sana kuweka picha, sio jambo baya, lakini pia sishauri sana kuweka picha. Labda kama unajiamini sana kwamba mimi sura yangu nikiipeleka huko basi uwezekano wa mimi kupigwa chini ni mdogo, lakini sishauri.